Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Uko poa? Sugar Blessed Tila, najua umetahamaki kuona kwamba nimeanza na salamu ya kitofauti. Leo niko na mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Hivi nikikusalimia mambo si poa?
Sasa sisi ni vijana pia.
Haina shida.
Lakini unakuwa unanisalimia Bwana Yesu asifiwe afu unaona mambo vipi? Tunaendelea vizuri, ni salamu tu ambayo tuna.
Aha. Okay.
Hawezi kumzuia mtu kunisalimia hivyo.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie maisha yako mapya baada ya kuokoka yako vipi? Yaani kuna raha gani?
Mimi naona yako vizuri, yako poa sana, niko huru, nakuwa na amani, na furaha, nina maisha yangu yanaenda vizuri, huduma yangu Mungu ananisaidia inaenda vizuri, nazidi kumjua Yesu kila siku, nazidi washuhudia watu, nazidi pia kuimba nyimbo ambazo zinabariki watu na kugusa mioyo yao kwa namna moja ama nyingine. So mimi niko vizuri sana.
Nice. Kuna tofauti gani kati ya Walter Chilambo huyu na Walter Chilambo wa miaka let's say 5 iliyopita?
Kule kama nilikuwa nimefubaa hivi. Kule kama nilikuwa nimefubaa.
Sasa hivi unang'aa.
Yaani unajua tunapendeza, Mungu anatubariki vitu vizuri, yani hatupo tena kinyonge kama kipindi kile. Kipindi kile tulikuwa kuna vitu ambavyo unajua kama mimi nilikuwa kuna mambo siyapendi, kwa hiyo nilikuwa naona kama siwezi kucope nayo. Unajua mimi sio mtu wa kujiachiachia sana, yani mimi ni mtu wa nipo nipo hivyo. Kwa hiyo mimi naona huku kama niko vizuri sana. Huku niko poa sana.
Okay.
So maisha yangu ya kule na ya huku, mimi naona saa hizi naona naishi vizuri kuliko kule ambako nilikuwa. Yaani huku naishi.
Nice. Hongera sana.
Asante sana.
Una ushauri gani kwa vijana?
Watu wengi huwa wanakuwa wanaona aibu kuokoka, kumtumikia Mungu, yani kitendo cha kuwa karibu na Mungu, kupenda ibada. Watu huwa wanaona aibu sana kwa sababu wanaamini kuna mambo yao wakiyaacha, wanaona kama vile watakuwa washamba. Wanaona kama vile, lakini wengi sana wanasikiliza sauti za watu. Na hizo sauti za watu sidhani kama ni sauti za watu, ni sauti za shetani ambaye anakuwa anawa inspire kwenye hayo mambo ambayo wanayafurahia.
Okay.
Yeah. So unajua mtu unajua kutenda dhambi mtu anaona tu ni kawaida. Wewe hapa ni mzuri kwa Mungu, ila dhambi ambazo tunazitenda ndio mbaya kwa Mungu.
Okay.
So kijana anaona nikiacha hii dhambi, na sauti ya shetani inamwambia wewe ukiacha wenzako watakucheka, utakuwa mshamba, unaachaje kwenda klabu bwana, vipi kajiachie, unaachaje kupiga mashisha, unaachaje kuvuta. Kwa mtu anaona kama vile ni kitu ambacho anaona kama mimi si afu kweli, unaona? Kwa hata kama akienda kusali anafanya kwa kujificha jificha, which is Mungu hataki ujifiche, anataka umtangaze, umhubiri na watu wajue wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yeah. Okay. Nice.
Yeah, so ni kujitoa tu moyo wote, na kwa sababu watu ambao wamejitoa kwa Mungu ni watu ambao wana mafanikio sana.
Okay.
Yaani mtu ambaye anamuelewa Mungu vizuri ni mtu mwenye mafanikio sana. Na tajiri yoyote ambaye anamtukuza Mungu ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana, ambaye yako strong sana, huwezi kumtikisa huyo mtu.
Sasa Walter, wewe ulikuwa na marafiki zako ambao ni wana Bongo Flava, wanafanya muziki wa kidunia. Kwa mfano, nimeona pia umefanya kazi na Jux ambaye pia ni kama kaka yako. Sasa ukaribu wenu unakuwaje? Ni kwamba mnatafutana mkiwa mnataka kufanya kazi tu ambayo inabidi iwe kazi ya kimungu, hamkutani siku za kawaida au inakuwaje?
Sasa sisi kwa miaka mingi sana na Jux tumekuwa marafiki. Tumekuwa mpaka ndugu sasa. Kwa hiyo ni watu ambao tunatembeleana, awe na kazi asiwe na, mimi niwe na kazi, asiwe, yani yule ni mfanyabiashara kumbuka. Pia mimi napenda mambo ya mabiashara. Kwa hiyo napenda nikiwa naye karibu, unaweza ukakuta ana idea mengi, ndio bana tufanye hivi, wote fanya hivi, wote usizubae tu hata kama ni mwimbaji wa injili lakini usizubae, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mambo yako yapeleke cool. Kama unamtumikia Mungu basi fanya. Yaani ni mtu ambaye anaweza akakupa ushauri ambao hata usimtegemee kwamba nyinyi wengine nyinyi mpo tu kwenye Bongo Flava nyinyi si muokoke. Unaelewa? So ukaribu wetu ni si tuko karibu sana. Sio lazima tukutane tufanye kazi, turekodi wote, hapana.
Okay.
Kumbuka mimi nilikuwa mwandishi wake.
Yeah.
Yeah, so siku hizi sifanyi hivyo vitu, lakini sisi ni marafiki wa karibu sana.
Okay.
Sana, yani sisi ni marafiki wa karibu sana. Japo kwa sasa hivi sijaonana naye muda mrefu kidogo.
Haumisi muziki wa Bongo Flava labda kuandika, kuwaandikia watu
Sijawahi kumiss.
kabisa?
Sijawahi kumiss.
Sawa. Hongera sana, nimeona kazi yako mpya sasa hivi imefikisha views 100,000 kupitia Audiomack, lakini pia naona inafanya vizuri sana. Hongera.
Nashukuru sana, Mungu ni mwema.
Unawezaje kufanya hivyo?
Sometimes ndo kama hivi, mimi napenda kutumia strategy ambazo nilikuwa nikizitumia. Yaani haimaanishi kwamba ukiwa mwimbaji wa injili basi uache kuzifuata media, kwenda kufanya interview, kwenda kuambia bana nisaidie nyimbo yangu iende, unajua zile yani hizo. Lakini pia kuna siku hizi kuna ma TikTok, Kuna Instagram, unaweza ukaingia live huko ukaendelea kupush nyimbo zako, ukafanya challenges, ukapush nyimbo zako. Yeah, so kuna alternative nyingi sana za kusukuma wimbo. Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini watu wanapenda sana nyimbo zangu. Kwa hiyo nikiachia naweza nisitumie nguvu kubwa, kwa sababu nguvu kubwa ambayo naitumia ni kuwekeza tu kwenye maombi kwamba Mungu aipe kibali hiyo nyimbo na ikabariki watu. Kwa sababu mimi naweza nikatumia nguvu zangu, lakini kama ninatumia nguvu ambazo si Mungu ambaye anahusika, sidhani kama naweza nikafikia kitu ambacho nakitaka.
Okay.
Sasa kusudi la mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili ni watu waokoke, wabarikiwe, mwenye kuponywa aponywe, mwenye kama anaumwa maisha yake yabadilike, asikie kuinuliwa ndani yake.
Okay.
Yeah.
Kuna ugumu au utofauti wa kupush miziki ya kawaida na miziki ya nyimbo za Injili?
Utofauti. Utofauti upo, ujue wenzetu kidogo wao wana mambo mengi, wanaweza kutengeneza hata likiki la ajabu hapo, yani wao kwao ni furaha.
Okay.
Lakini sasa sisi hatuwezi kutengeneza makiki ya ajabu ajabu, yani huwezi kutengeneza likiki ambalo linakuharibia. Hapana, lakini wenzetu wanaweza kutengeneza hata likiki hata amefumaniwa, lakini kumbe sio, wametengeneza tu hiyo scenario watu waongee hivi. The more unavyomuongelea ndivyo muziki wake unaenda. So sidhani kama sisi kwetu kwenye Injili tunahitaji hiyo. Sisi tunahitaji tu kiki yetu sisi ni Mungu tu mwenyewe. Tumtangaze Yesu Kristo, watu waokoke, tumuhubiri Yesu, yani hiyo ndo kiki yetu sisi. Yani bora tu unicheke, lakini mimi nikiwa namhubiri Yesu, kuna mtu tu atasikia sauti ya Mungu. Atabarikiwa, ataokoka, yule ndo ninayemtaka zaidi. So mtu ambaye ananicheka, ambaye anafanya nini, mimi hawezi kunisaidia chochote. Kwa sababu hawajai nipata shilingi 10 ya ugali.
Safi.
Yeah.
Neno la mwisho kwa wasikilizaji na watazamaji wa Crown Media.
Kwanza thanks kwa interview ya Crown.
Karibu.
Nafikiri inaweza ikawa ya kwanza hii mimi kuruka Crown.
Karibu sana nyumbani. Kwanza umepaonaje?
Pazuri sana, very nice place.
Unamwambia kitu gani mfalme Alikiba?
Cause mimi nilikuwa shabiki yake muda mrefu sana. Ya, na ni mtu ambaye ni mwimbaji mzuri sana ambaye huwezi kumuescape kwa namna moja ama nyingine. So hiki ni kitu kikubwa. Mi kama kijana ambaye na mandoto makubwa ya kuwa na ma production manini, so nikiwa naona harakati kama hizi kwa vijana wenzangu ambao naona kabisa huyu ni kama mimi tu huyu, kama huyu ameweza basi hata mimi mwenyewe hii ndoto yangu naweza nikafanikisha. So tukitokea watu wengi ambao tunafanya kitu kama hichi, basi Tanzania yetu itakuwa mbali sana, hata media zetu, kwa sababu naamini yeye anazijua changamoto za wasanii, anajua changamoto za industry yetu ya Tanzania, pia mziki unavyokwenda na mambo mengine. So mpaka kufungua hichi ni kitu ambacho ameona mbali, ameona kabisa, so umeona mmepata ajira, unaelewa?
Yeah.
So ndio hicho kitu ambacho kuna vijana fulani atawashika, watapata ajira, maisha yao yatabadilika.
Sahihi.
Hata sio wewe ufungue media, ila kuna namna atakubadilishia maisha.
Yeah.
So huyo ni Mungu anamtumia kwa ajili ya kuinua watu wengine.
Sahihi.
Wewe ukiomba Mungu nisaidie mshahara wangu utoke nijenge, baraka zako zinaenda kwa yule ambaye anakupa mshahara pia.
Yeah. Okay. Sawa. Na kwa watazamaji?
Watazamaji sana sana tuwe tuna upendo, yani upendo kitu cha msingi sana, na tukiishi kwa upendo, tukiombeana, familia zetu zinakuwa kubwa, maono yetu yanafika sehemu ambayo tunastahili, lakini pia talent ambazo tunazo, tukiwa tunaombeana na upendo, tukimpenda Mungu kwa ukaribu sana na kuwa naye karibu sana, basi tunaweza tukaachieve mambo mengi sana kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu akiwa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Mungu, basi ujue kabisa mafanikio yako wewe ni rahisi. Shetani vita yake ni kubwa sana, yani adui saizi vita yake ni kubwa sana, hasa kwenye social media.
Yeah.
Tunazifurahia lakini zina spirit kubwa sana.
Okay.
Ya, ukitetemekea hiyo spirit ikakuendesha, unaikuta muda mwingi tunachezea simu kuliko kumtafakari Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natamani vijana, kijana ambaye ananisikiliza, ambaye ananifuatilia kama Walter Chilambo, natamani abadilike, abadilishe maisha yake kwenye njia sahihi, njia ya kumtumikia Mungu.
Okay.
Kama anasoma asome sana, kama kuna dream anazipambania basi azipambanie sana ili afikie malengo, kuliko tu kusema da, mimi natamani kuwa kama fulani, lakini hauwezi kurusha hatua.
Okay.
Ili ufike unapotaka kwenda lazima uanze kutembea.
Yeah.
Yeah.
Thank you for your time.
God bless you.